Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni taarifa haki jinai. Rais Samia akerwa ubabe ma RCDC, aagiza taasisi zinazoguswa zifanyie kazi, ataka Watanzania wasiogope mabadiliko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Benki ya Dunia yatoa bilioni 785 umeme vijijini, habari katika ukurasa wa 5. Rais ateua wanane, Matinyi apangiwa majukumu mengine, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Balozi Sefue ataja mafanikio, apendekeza mabadiliko baadhi ya sheria, habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika vyama vyaunga mkono rasimu kanuni uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. Aliyemtelekeza mjamzito asimamishwa kazi, habari katika ukurasa wa 20. Balozi Ruhinda kuzikwa kesho, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wakazi da kupima afya bure siku 10, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele. Ukurasa wake mbele ukipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea taarifa kamili ya kuunda mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai kutoka kwa makamu mwenyekiti wa tume, katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia akemea tena ubabe wa ma-RC DC, asema eneo hilo bado halijakaa vizuri na elimu zaidi inahitajika na kuna usugu wa aina fulani unaohitajika kushughulikiwa. Agiza waraka wa katibu mkuu kiongozi utekelezwe. Wajumbe wa kamati ya haki jinai waeleza penye mapungufu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, nikimnukuu makamu mwenyekiti wakati akinipa muhtasari, aliniambia wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema, mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililopo huku ni la kwangu, hata nikihisi mahakama imeamua sivyo, mimi nitatengua. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kanuni uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa pili. Wanahabari wachambua maisha ya Balozi Ferdinand Ruhinda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Gazeti hili likiandika 1938 hadi 2024. Hizi hapa sifa za baba bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Mwili waliyedaiwa kukamatwa na polisi wakutwa ukielea ziwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akerwa ubabe ma RC ma DC, asema baadhi wanajiona miungu watu, afurahia mabadiliko utoaji haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ripoti maalum sehemu ya pili, karata somo la uraia likifutwa shule za msingi na sekondari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mangariba wabuni mbinu mpya ukeketaji, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika uwekezaji gesi asilia, mafuta wapaa, habari katika ukurasa wa 5. Rais Ramaphosa ataka serikali mpya, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika mwandishi akamatwa kisa kupiga picha gari la mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Balozi afariki dunia kuzikwa kesho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wadau wapongeza serikali kudhibiti kupaa bei ya sukari, habari katika ukurasa wa 7. Katika michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe limeandika Shakira jimbo liko wazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Yanga kupiga kambi Ulaya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, kigoda cha mzee Karume kijikite kufanya utafiti, wafungwa wapatiwa vyakula vya sikukuu ya Eid al-Adha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6.
Spika Zuberi ahimiza ubora huduma za mawasiliano, habari katika ukurasa wa pili. Othman ahimiza umuhimu kuwaombea dua wazee, habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Chama cha AFD Malawi chaandika barua UN kutaka uchunguzi ajali ya ndege, habari katika ukurasa wa 9. Msajili kupiga tochi majina wateule bodi za mashirika, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia akemea wasiozingatia maadili, awanyoshea kidole wakuu wa mikoa wilaya wanaotumia madaraka vibaya, awataka kuzingatia mipaka yao, ageukia taasisi zinazohusiana na masuala ya haki. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Asilimia 99 waula mradi bomba la mafuta nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Wananchi zaidi ya 9,000 walioguswa na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP, zaidi ya asilimia 99 wamelipwa fidia za maeneo yao kupisha mradi huo. Habari katika ukurasa wa 5. Ushauri wa Rais Mwinyi kwa kigoda cha Karume, habari katika ukurasa wa 3. Balozi Ruhinda fariki dunia, habari katika ukurasa wa 5. Nchimbi afunga kazi mbio za urais 2025, asema hakuna mjadala, Rais Samia anastahili miaka 5 tena Ikulu, habari katika ukurasa wa 3. Namna ya kukabili joto, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika UVCCM da waibuka ufungiaji mtandao wa X, habari katika ukurasa wa 3. Ramaphosa aibuka kidedea Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele Jumapili leo. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aonya wakuu wa mikoa wilaya ubabe, anataka kutekeleza waraka madaraka kukamata watuhumiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vyama vyachambua kanuni ya uchaguzi serikali za mitaa. TPDC iendelea kutoa elimu ya mafuta gesi, habari katika ukurasa wa 3. DAWASA yaja na suluhu huduma ya maji kwa wakazi wa Sinza C na D, habari katika ukurasa wa 3. Ramaphosa apenya tena urais Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Yanga yamuita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Ligi ya Zenji yafikia patamu, habari katika ukurasa wa 9. Buriani Balozi Ruhinda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya Euro, Serbia England, shughuli ni pevu, ni Serbia dhidi ya England, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Poland na Uholanzi, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Hii ni Euro 2024. Lakini pia gazeti hili likiandika mtoano leo Jumapili ni Tabora dhidi ya Biashara, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, usajili barani Ulaya ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili leo. Gazeti hili kigusa Everton, Chelsea pamoja na Manchester United. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga yaandika historia nyingine. Yanga jana imeandika historia nyingine kwa kuzindua kitabu cha historia ya klabu hiyo tangu ilipoanzishwa Februari 11 mwaka 1935. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba sasa wafungiana. Sekretarieti ya klabu ya Simba imewafungia kujihusisha na masuala ya klabu hiyo wanachama Mohamed Hamisi, Dr. Mohamed na Agnes Daniel Agi Simba mpaka pale kamati ya maadili itakapoamua vingine. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam Fountain Gate Princess ushirikiana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Shilole wa Tanzania tufanye kazi, habari katika ukurasa wa 21. ZFF yazishukia kampuni za kamari, habari inaendelea katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchakua, asante kwa kuwa nasi.